Halmashauri ya wilaya ya Arusha inaendelea kuimarisha mazingira ya kazi kwa walimu kwa kujenga nyumba za kuishi katika skuli mbalimbali za pembezoni, hatua inayolenga kupunguza kero ya usafiri na kuongeza ufanisi katika utoaji wa elimu. Mwandishi wetu Omega Mlai anafafanua zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Arusha, Sulemani Msumi, amesema katika mwaka wa fedha 2024/2025 halmashauri imefanikiwa kujenga nyumba za walimu katika shule nne na kutenga milioni 40 kwa ajili ya ukamilishaji wa nyumba tatu za walimu katika shule ya sekondari Likamba.
Mpango wa halmashauri tokea mwanzo ni kuhakikisha kwamba inaweka mazingira mazuri kwa watumishi wake kwa kuweza kujenga nyumba katika shule, ina maana kwa ajili ya walimu katika mashule hayo na haswa kipaumbele ilikuwa ni zile kata za pembezoni. Kwa hiyo kwa mwaka 2024/25 serikali kupitia halmashauri imeweza kujenga nyumba nne katika maeneo tofauti katika shule nne, kwa mfano shule ya Ereto, lakini pia shule ya Olmedeye na shule zingine, kupunguza kero kwa watumishi ambao ni walimu ambao kimsingi wanatakiwa wawe karibu na zile shule ambazo wanafundisha, lakini pia inaleta motisha kwa sababu inapunguza mzigo wa walimu hao kutembea umbali mrefu. Katika mwaka huu ambao tunatekeleza bajeti tumetenga takriban milioni 40 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Likamba ambapo pale kuna ukamilishaji wa nyumba ambazo ni 3 kwa 1, 3 in 1 za walimu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa baraza la madiwani wa halmashauri hiyo, Baraka Mesiaki, amesema baraza limejadili mambo mbalimbali ya maendeleo ikiwemo uimarishaji wa mikopo ya wanawake, vijana na makundi maalum.
Hii habari ya mikopo kwa maana ya vile vikundi vya wanawake, vijana na makundi ya watu maalum kwa maana ya walemavu. Tumeweza kujadili wote kwa pamoja, hasa waheshimiwa madiwani wakishauri na kuelekeza namna bora zaidi ambayo halmashauri yetu inaweza kwa kutumia mwongozo ambao umetolewa kuweza kuboresha zaidi namna ya utoaji wa mikopo hiyo na namna ya kurecover zile fedha, namna ya kurejesha fedha, kwa sababu pia pesa nyingi bado ziko mikononi kwa vikundi katika kata zetu mbalimbali.
Ikumbukwe kuwa katika kipindi cha nusu mwaka kuanzia Oktoba hadi Disemba 2025 halmashauri hiyo imetoa mikopo yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60, hatua inayolenga kuinua uchumi wa wananchi na kuendeleza huduma za jamii ikiwemo sekta ya elimu. Kutoka hapa mkoani Arusha, mimi ni Omega Mlai wa ZBC.
Asante sana Omega Mlai kwa ufafanuzi huo. Wananchi wa